Uongozi wa Hifadhi ya Taifa ya Mlima Kilimanjaro unasema kutokana na fedha za Uviko 19 zaidi ya shilingi milioni 700 zilitengwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo kuweka mazingira ya kutua kwa helikopta za uokoaji.
Ujenzi wa viwanja vitano vya kutua helikopta. Sawa? Huo ni watano, watatu ulikuwa ni viwanja vitano vya kutua helikopta tunaita helipads huko katika maeneo mbalimbali huko mlimani. Kulikuwa na ujenzi wa njia za wageni. Kuna kipande cha kutoka Horombo kwenda Last Water Point, lakini kuna kipande cha kutoka Mwekahati kwenda Millennium, lakini kuna kipande kingine cha kutoka Second Cave kwenda Kikelelwa ambavyo kwa jumla yake vinafika kama kilomita 18 hivi.
Pamoja na harakati hizo, juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba wageni wanaopanda mlima Kilimanjaro wanakuwa salama, lakini pia wanaweza kufika hadi kilele cha mlima Kilimanjaro ambacho kiko umbali wa zaidi ya mita 5895 kutoka usawa wa bahari.
Kituo kama Horombo au vituo vya juu zaidi vinafikika kwa mguu kwa muda wa siku 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa vifaa, kwa miundombinu hiyo kumerahisisha ufikikaji. Kwa mfano helikopta ikiondoka hapa ni kama dakika 10 kufika Horombo.
I run marathons, but it was really, really hard. I summited yesterday.
Ninakimbia marathon lakini ilikuwa ngumu sana kufika kileleni.
I was here for 5 days, and it was a great experience.
Nilikuwa hapa kwa siku 5 na nilikuwa na uzoefu mkubwa.
I would come back. I would recommend friends to come back as well, but come very prepared because it's not easy.
Nitarudi tena na marafiki zangu. Njoo ukiwa tayari kwa sababu sio rahisi.
The altitude, the weather,
Hali ya hewa ni ngumu kuizoea. Ukiwa na watu wazuri ambao wameandaliwa, wana wastani wa kusafiri, hurahisisha.
everything makes it hard. The summiting at midnight makes it hard. But if you have good guides with you who are prepared, who motivate you throughout, it makes it easy.
Mlima Kilimanjaro licha ya kuwa ni kivutio muhimu cha utalii, pia unaongoza kwa kusababisha mapato ya fedha za kigeni hapa nchini. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.